Karibu Tuzo Online.
Bwana, Yanga wanaondoka sasa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa hivi sasa baada ya kuhudhuria ama kufika kwenye uwanja kama ambavyo walipanga kufika. Lakini hapa getini, geti limefungwa, halijafunguliwa. Hapa ndipo ambapo walitumia kuingia, lakini hakuna ambaye anawafungulia geti, na afande ameamua kushuka mwenyewe kwa ajili ya kufungua geti ama kuongea na mlinzi pale ambaye anaongoza huu msafara wa Yanga. Basi lile kule nyuma na sasa unaona kama basi la Yanga inabidi ligeuke baada ya geti hapa kuwa limefungwa. Wanaangalia namna nyingine ya wao waweze kutoka baada ya kile ambacho walikiadhimia kukifanya, kwa maana ya kufika muda wa mechi na kufuata taratibu zote za mchezo imekamilika. Geti hapa limefungwa na basi kule ndani linakunja kona, basi na sisi tupo nalo mpaka litakapoenda kutokea. Tunahama site. Mwongoza njia hapa huyo anakunja kona na yeye, na basi hilo linakunja kona, tunageuka nalo ili mpate update. Huku ni ulinzi na usalama upo, mashabiki pia bado wapo, japo sio kama mwanzo. Na basi lina hama site, linarejea, pengine kwa sasa ndio litapita geti kuu. Basi ndio lile linaenda kupita geti kuu sasa. Yes, hivi ndivyo ambavyo Yanga wanatoka hapa geti kuu na kikosi baada ya kufuata taratibu zote za mchezo. Mwongoza njia huyo, lori inabidi lirudi nyuma. Na basi la wananchi ndio hilo, wao wanaondoka sasa. Makamu wa rais wa Yanga amesema yeye atakuwa mtu wa mwisho kuamini Yanga kutakuwa na dabi tena. Mashabiki wachache ambao wapo hapo ndio hivyo. Yanga wameondoka rasmi na mashabiki sasa pengine nao ndio safari ya kuondoka, kama ambavyo unashuhudia wakiwa wanaondoka sasa kurejea makwao baada ya heka heka za siku nzima hapa Benjamin Mkapa.